Ambapo wafanyabiashara waliopoteza mali yao katika maandamano ya wiki jana wanahangaika kujenga upya maisha na biashara zao.
Na wengi walipata hasara kubwa baada ya wahuni kutumia maandamano hayo kupora maduka.
Na bidhaa za thamani ya mamilioni ya pesa ziliharibiwa katika machafuko hayo.
Na katika juhudi za kujikwamua, baadhi ya wafanyabiashara wameanza harakati za kuchangisha fedha wakitumia mitandao ya kijamii kuomba msaada kutoka kwa marafiki, wahisani na Wakenya wenzao.
Na walizungumza na mwanahabari wetu Ben Kirui na hii hapa taarifa.
Caroline Kambua amekuwa mfanyibiashara anayetambulika katika eneo la OTC jijini Nairobi, ambapo anaendesha biashara ya kupokea, kuhifadhi na kusafirisha mizigo ya mamilioni ya pesa kwa niaba ya wateja wake. Lakini yote hayo yaliangamia mnamo Juni tarehe 25 wakati wa maandamano. Kundi la watu wasiojulikana walivamia maduka, kupora na kuchoma biashara, duka la Kambua likiwa miongoni mwa yaliyoathirika vibaya.
Kwa sasa hivi ni mtu mmoja ambaye alikuja akaniambia ilikuwa box ya simu. Kuna vile alikuwa anataka kuniandama nimlipe, but nikamwambia kuja ajione, kuja aone katoni yake ikiwa nchifu, angalie yeye mwenyewe ndio aweze kuniamini. Hizo zingine zilikuwa maboxes zenye magunia ziko na manguo, wenyewe bado hawajaweza kunifikia kuniambia ni ngapi, lakini washajua imechomeka juu niliwatumia picha vile kuko.
Baada ya siku chache za kukatiza shughuli zake, Kambua aliamua kujikakamua. Bila duka, sasa anawahudumia wateja wake mitaani, akipokea na kusafirisha mizigo siku hiyo hiyo. Anaendesha biashara mbele ya duka lake lililoteketea.
Kutoka hiyo Thursday sikuwa naweza na nguvu ya kukuja hapa kufanya anything. Ni customer alikuwa ananipigia simu tu kuniambia pole pole, wenye hawakuwa wanajua, nilikuwa nawaambia tu bado nikiwa kwa nyumba. Lakini kuanzia Saturday nikashika nguvu kidogo, ndio niliona customers wangu hasa sana sana hao wa parcels wanaumia sana.
Jirani yake Victor Kimboi alikuwa akiendesha biashara ya kutoa huduma za usafi kabla ya maandamano hayo. Biashara yake iliteketea kabisa. Alipoteza maduka mawili pamoja na mali ya thamani ya takriban shilingi milioni 2.6.
Loans zinaniangalia, sitaki kurudi nyumbani kwetu ni Baringo. I don't want to go back to the village. And size I had 36 staff out of 36, 21 walikuwa wanatoka Baringo. Sasa watu saizi wako nyumbani.
Sasa hajui pa kuanzia wala pa kumalizia.
So I don't know where to start, I don't know where to end. Mimi huwa nimelala siku 3 sijaamka juu nimekuja kuangalia hapa. Nimekuja kuangalia nashindwa sasa vile nitaanzia na vile nitamalizia.
Kwa Mercy Lonzi hali ni ya kuvunja moyo. Alikuwa na biashara ya kuuza dawa za mifugo na vifaa vya shule ya thamani ya takriban shilingi milioni 3. Sasa huamka kila asubuhi bila kujua ataanzia wapi.
Tuko katika hali ngumu sana sababu hakuna pesa. Biashara bado ilikuwa chini, sikuwa na cash ingine. Yote nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimestock hiyo week. Sina pesa ingine yoyote. Hali ni ngumu sana. Maisha ni kung'ang'ana. Walimba wakati ambao watoto walikuwa kwa nyumba, walikuwa wanarudi shule. Kwa hivyo sasa ni kung'ang'ana na maisha.
Hali kama hii inawakumba mamia ya wafanyabiashara jijini Nairobi na maeneo mengine waliopoteza kila kitu katika maandamano yaliyogeuka kuwa ya vurugu. Kwa sasa wafanyabiashara hawa wana wasiwasi kufuatia tetesi za maandamano mapya wiki ijayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.